Lakini kubwa zaidi alikuwa anamtaka Mamelodi kwenye interview yetu ya mwisho, alisema anamtaka Mamelodi White. Dua yako Mungu amejibu.
Amejibu kwa sababu moja, kitu ambacho nilikuwa ninakipenda sana tuweze kukutana na huyu giant ili kama kuna udhaifu wa namna yoyote uweze kujulikana. Ukitaka kujua kwamba una kikosi bora na pia una uwekezaji mzuri au na kila kitu chochote ambacho unakiona kwamba wewe kinakufaa, basi kilinganishe na mtu mwingine. Kwetu sisi wale jamaa wametuacha kwenye level kubwa sana, yani level kubwa sana. Ikiwezekana basi hatua hii ambayo tunaendelea kuicheza kwenye robo, lakini pia mchezo wao utumie elimu kwetu ili tuweze kujifundisha. Sizungumzii sana kwenye habari ya matokeo kwa sababu matokeo ni sehemu ya mpira. Hawa Mamelodi walitolewa na Wydad mwaka jana, na pia mwaka juzi walitolewa na wale Petro wale. Mpira huo hivyo, lakini ukiangalia kwenye upande wa uwekezaji hizo timu zote ninazokutajia ni timu ambazo ziko chini sana kwenye upande wa mikakati na uwekezaji kwenye upande wa Mamelodi. Hapa ninavyozungumza leo yenyewe walikuwa uwanjani, wale wanaita maskauti au mashushushu wa kuchunguza mchezo unaendaje na unaendaje, walikuwepo uwanjani. Kwa hiyo wametuzidi vitu vingi, lakini lengo kubwa sana ambalo nilikuwa ninaliazimia, kama itawezekana hata viongozi wangu wanisikie, basi mchezo huu isiwe sehemu ya kupambana tu, pia iwe sehemu ya somo kwenye klabu zetu.
Mnatamani mchezo huu upewe heshima ya mchezaji gani?
Kwenye heshima vitu hivyo sana huwa ni kama kidokezo tu, lakini nilikuwa nataka sana kila mchezaji awe na morali ya kusema kwamba ninaenda kulitetea taifa la Tanzania, sio Yanga tu, kwa sababu tayari tumeshapewa nafasi kama hii. Kwenye upande wa wachezaji tunao wachezaji wazuri na wanalipwa hela nzuri, lakini pia ni mchezo huu wanaenda kujitangaza kwenye viwango vikubwa sana. Hivyo wafanye kazi nzuri ili kwenye renki zao za uchezaji ziweze kupanda, ikiwezekana basi wawe sehemu ya biashara, kwa sababu sasa hivi mpira ni biashara. Mechi hiyo inatazamwa kwa ukubwa sana. Mamelodi ni timu kubwa, lakini Yanga imekuwa ni tishio ndani ya miaka hii miwili. Kwa hiyo robo hii mimi naichukulia kama fainali, na watu hawataki kutegemea kwamba waone Yanga anapoteza kwa goli nyingi alafu ikashusha CV ya nyuma kwamba tulifika shirikisho fainali na hapa tumecheza vizuri na tumekuwa bora. Mwaka jana sisi tulikuwa bora kwenye top 5 ile sisi tulikuwemo. Ukizungumzia Al Ahly, Wydad na wengine na wengine walikuwemo na sisi tulikuwemo. Kwa hiyo ina maana hii inaenda kuleta picha moja kwa moja kwamba sisi ni wakubwa na tumekutana na wakubwa wenzetu, sasa tuonyeshe mpira duniani unataka kitu gani.
Jirani lolote limkute ama naye unamwombea afanikiwe?
Hapana, hapana. Mara nyingi sana dua mbovu na uwekezaji mbovu Mungu wao usikilizi. Ninasema hivyo kwa sababu gani? Wamekuwa na performance mbovu sana. Ukizungumzia la kundi lao walikuwa wabovu sana. Hii upangaji wa kundi kwenye mpande wa makundi walikuwa wanapanga kwenye viwango vya vikubwa vile. Hususa kwenye upande walikuwa wanachukua janti moja na janti na nini na wa pili na watatu na mpaka yule underdog wa mwisho. Hilo nalo lilikuwa linapelekea kwamba unaweza ukapewa favor. Simba amejikusanyia pointi nyingi, ndio maana unaona kwenye safari ya mashindano ya kimataifa tayari alishaingia kwenye level fulani ambazo hata kwenye upangaji wa makundi, kwa sababu hataki kuonewa mtu sasa hivi. Sawa, wanaangalia zile pointi tayari naye anapangwa. Ndio maana kundi lao alianza Wydad, sawa, akiwa kama giant, akafata Simba ambaye ndio yupo kwenye level kama ya pili, lakini pia alipofuata ASEC na pamoja na Jwaneng Galaxy, sasa uangalie ile kundi lenyewe, Wydad akawa mbovu kupita kiasi, lakini Simba ndio huyo huyo anayepigwa tano, anapigwa ngapi, anapigwa ngapi, unaona. Alafu ukizungumzia ASEC ni sehemu ya share ya kwetu sisi ambayo huwa tunauziana wachezaji, tunajuana, ni timu ambayo iko chini sana. Lakini Jwaneng Galaxy wale wanajeshi sijui kwao kuna vita, si kuna nini, hawalipi mshahara, nao ni wabovu kweli. Kwa hiyo kundi moja kwa moja likawa bovu. Kwa hiyo kwangu mimi simuoni hata wa kuweza kusema kuingia nusu, kwa sababu kapangwa na nani na Al Ahly. Nje ya uwanja na ndani ya uwanja, Simba bado wako chini sana kwenye upande wa Al Ahly. Al Ahly ana uwezo wa kupata matokeo sehemu yoyote, na pia akifika kwenye hatua hizi za mtoano ndio utamjua Al Ahly ni mtu wa namna gani.
Wakati wewe.
Siku imeonekana kwamba Simba na Al Hilal ndio wanamtaka Dube. Sasa na sisi tumewapa mtego huo wakiamini kwamba Ubuntu tunawafunga, pointi 3 tunachukua, nyumbani tunaweza kucheza mapiano na tukirudi huku tunajiandaa na fainali.
Kwa kauli ya rais unaizungumzia?
Rais sasa alikuwa na mambo yake tu ya mistake hapa madogo madogo, lakini anawaficha, hawapi kodi, hataki kuwapa watu kuongea sana.
Wana wanasema shughuli yenu imekwisha.
Wajipange na waamue sasa kwamba hii Yanga inaenda kucheza sasa na Ubuntu tarehe 29 ni hii ambayo inapiga 5, inayopiga 6, inayopiga 3, inayopiga 2.
Wakipata majibu tukutane tarehe 29 pale kwa Mkapa.
Hawataki uzalendo, mbona mnalazimisha?
Sisi hatuna shida nao kwa sababu wenyewe ndio wanajipendekeza. Unajua sisi baada ya kutangaza tunacheza na Mamelodi wenyewe sasa, yani baada ya kuzungumzia ya kwao wameanza kuzungumzia ya kwetu, yani kwamba Yanga Yanga, yani hata tumeshangaa ghafla, yani usimba ule umekufa. Hakuna kitu walichozungumzia zaidi ya mechi yetu tu. Na nina imani kwa mechi hii hapa Tanzania itasimama.
Mechi yao wanaona Al Ahly sio wanamweza kila siku anacheza naye.
Subutu, robo inawaita pale.
Eh?
Robo inawaita.
Inaendelea mwaka robo.
Yani mwaka robo inaendelea pale pale. Yani ilipoishia ndio itakapoanzia. Wajiandae tena kwa mwakani.
Wanasema kwa Yanga gani amfunge Mamelodi? Kwa Yanga gani?
Watulie, kwani tarehe 29 mbali, tarehe 5 mbali, tunaenda South tarehe 2 tunaondoka. Tarehe 29 ni kesho kutwa tu hapa. Baada ya Azam basi ni wakwao. Kwa hiyo waangalie sapila linalochezwa pale kwamba hii Yanga sasa inaenda kucheza hapa. Ni Yanga ipi ambayo tulikuwa tunaidharau, tulikuwa tuipi kiki, tulikuwa tunaizungumzia tu kwamba kinamna yake, lakini ni Yanga ambayo inaenda kuishangaza East Africa, Tanzania nzima. Mama Samia mwenyewe na imani wachezaji wetu wataitwa Ikulu tena.
Unasemaje?
Atatuita Ikulu tena. Yaani mashabiki na wachezaji na benchi lote la ufundi kwa ujumla, klabu yote itaitwa Ikulu tena. Wajiandae tu, watuandalie misosi misosi mizuri mizuri kwa sababu Ramadhani itakuwa imeisha, kwa lazima imeisha. Kwa hiyo tunajiandaa kwenda kula ubwabwa kwa mama.
Unaomba nini Dube? Aende au abaki?
Sasa Dube hapo ni choice yake, aangalie nifuate maokoto au nifuate kipaji, kwa sababu mimi naamini Dube ana imani ndoto zake zikucheza Yanga.
Sasa mbona Simba wampeleka kufanyia Yanga?
Sisi unajua sisi ni timu kubwa sasa hivi, hatubabaiki na mchezaji. Yaani ule ni mtego kwanza ujue. Kwa sababu watu wanasema oh, hii ni kwa sababu labda ya Fei, sijui nini, lakini ukiangalia sasa walioingia mkenge ni watu wawili tu, alafu sisi tumekaa pembeni tunawachola. Wakishindwa sisi tunaweka hela mezani tunamchukua Dube wetu.
Shukrani.
Amina.
Angalia kabla ya draw. Kabla ya draw alikuwa anatakiwa nani? Tulikuwa tunamtaka Aseki, sawa, au tunamtaka ule Petro, sawa? Lakini huyu Mamelodi hatuna haja tu, yani inabidi tukubali, lakini kiukweli wa dhati hakuna mwana Yanga yoyote katika draw iliyokuwa inataka kuchezeshwa alikuwa anamtaka Mamelodi. Hapana, bali tulikuwa tunaomba Mamelodi waende kwa Simba na Al Ahly waende kwa Simba. Lakini ukweli wa dhati nyinyi wenyewe mnafahamu, mahojiano yalikuwa kabla ya draw, hakuna mwana Yanga alikuwa anamtaka Mamelodi. Ila sasa hivi tunaongea tu ili mradi kufurahisha nafsi, lakini ukweli hakuna.
Yanga iko vizuri, wanashinda goli 5-5.
Yanga iko vizuri kwenye ligi, lakini ukikutana na kigingi kwenye klabu bingwa, Yanga bado. Kwa Mamelodi tunaenda kujifunza, yaani huo ndio ukweli. Kwa Mamelodi Yanga tunaenda kujifunza, hatuna nguvu ya kuonyesha makeke kumshinda Mamelodi. Mamelodi kawekeza kwenye pesa, wachezaji kawatoa nchi mbalimbali, kaeka pa, yani unampita sehemu gani kwanza?
Yanga msimu uliopita alifika hadi fainali michuano ya kimataifa.